Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwenye tafakari yetu ya siku. Leo ni tarehe 15 Juni mwaka 2019, Jumamosi katika juma la 10 la mwaka C wa Kanisa. Somo letu linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 33 hadi aya 37. Ujumbe wa Mungu siku ya leo ni juu ya kusikia na kushika amri za Mungu, na kwa namna ya pekee leo amri ya pili ya Mungu inayotukumbusha kuheshimu jina la Mungu haswa pale tunapofanya viapo. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usizuru ila mtimizie Bwana nyapo zako. Lakini mimi nawaambia, usiape kabisa hata kwa mbingu, kwa maana ndicho kiti cha enzi cha Mungu, wala kwa nchi, kwa maana ndiyo mahali pa kuweka miguu yake, wala kwa Yerusalemu, kwa maana ndiyo mji wa mfalme mkuu. Wala usiape kwa kichwa chako, maana huwezi kufanya unywele mmoja kuwa mweupe au mweusi. Bali maneno yenu yawe ndiyo, ndiyo, sio, sio, kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, kama nilivyotangulia kusema katika utangulizi kwamba tunakumbushwa kuheshimu jina la Mungu haswa pale tunapofanya viapo. Kiapo ni ombi kwa Mungu kushuhudia ukweli anaokiri mtu na uwazi anaotenda mtu kwa malengo ya baadaye. Wakristo wengi wanakubaliana na umuhimu wa viapo katika maisha yetu, haswa katika kipindi maalum. Tunaona viongozi mbalimbali wakiapa, pia tunaona mashahidi mahakamani wakichukua Biblia na kuapa kwamba watasema ukweli wote na hakuna chochote bali ukweli, na wanasema, E Mungu nisaidie. Wote hao wanamuomba Mungu kuwasaidia kuwa kweli katika maneno yao, kwa sababu kiapo kinaashiria utendaji kazi ambao ni wa kibinadamu ni mgumu mno, ambao unahitaji msaada wa Mungu ili kubariki kubaki katika ukweli. Wakati wa Yesu ilikuwa mazoea ya Waisraeli kuapa na kuchukua kiapo kwa kitu chochote maishani. Wale waliochukua kiapo walionekana kuwa watu waaminifu sana, lakini wakati huo huo Wayahudi walikuwa na tabia ya kuongeza vifungu mbalimbali katika kiapo ili kukwepa kutimiza viapo walivyovizoea kuweka. Katika Injili ya leo, Yesu anazungumzia matendo haya. Ujumbe wa Yesu Kristo ni wazi kwamba lazima kuwe na uadilifu wa kina kati ya kile tunachosema na tunachofanya. Wakati wa mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, watu walimshutumu kwa makosa mengi, lakini hawakuweza kuthibitisha kwa maneno yao, kwa sababu matendo ya Yesu yaliunganika kwa ukamilifu na ujumbe wa mapendo aliyohubiri. Katika jamii ya leo, uadilifu haujapewa kipaumbele. Kama vile mara kwa mara tunaona tofauti kubwa kati ya kile tunachoomba kanisani na kile tunachofanya mara baada ya kutoka kanisani. Mtu anapotuomba tumuombee katika sala zetu, mara nyingi tunaahidi tutatimiza, lakini ukweli ni kwamba tunasahau. Tunaposema Laudetur Jesus Christus, yaani tumsifu Yesu Kristu, sio kila mara tunamaanisha kumsifu Mungu. Tunaposali sala ya Baba Yetu, hatumaanishi yote yaliyosemwa ndani yake. Kumbe uaminifu katika mambo madogo unaweza kutusaidia kufikia utimilifu na uadilifu katika mambo makuu. Mama Kanisa anatufundisha kwamba uhusiano wa wanadamu hauwezi kutegemea udanganyifu na kutoaminiana. Mungu ni ukweli na watoto wa Mungu lazima washiriki Katika mahusiano yanayoongozwa na ukweli. Mara kwa mara Kristo amekemea unafiki katika mafundisho yake na alisifu uaminifu kama mojawapo ya sifa. Yesu alipomwona Nathanaeli akimjia, alisema juu yake, "Tazameni, huyo ni Mwisraeli halisi, hamna hila ndani yake." Injili ya Yohani sura ya kwanza aya ya 47. Je, katika maisha yangu ninaishi maisha ya ukweli au unafiki? Nikirejea hadithi moja ambayo watu wengi tunaifahamu, palikuwepo na kijana mmoja mtundu sana. Alipenda kuwadanganya watu, haswa wachungaji, na kuwatisha kwamba mbwa mwitu anakuja kuangamiza mifugo yao. Wachungaji walikasirika na mara baada ya kugundua kijana huyo alikuwa mwongo, hawakumwamini tena. Basi siku moja mbwa mwitu kweli walikuja na kuangamiza mifugo aliyokuwa anachunga kijana huyo. Kijana alilia kwa nguvu kuomba msaada, lakini hakuna aliyemsikiliza, kwani walijua ni utani wake wa kila siku. Hivyo kijana huyo alipoteza mifugo yake yote. Alikuwa sio mwaminifu machoni pa wenzake. Ndugu zangu katika Kristo, kwa asili Bwana wetu Yesu Kristo hakatazi kufanya kiapo au ahadi. Badala yake, yeye anatukumbusha sote kwamba kama Wakristo lazima tuwe waaminifu, wa kweli na wema katika maneno na matendo yetu yote. Sisi tunamfuata Yesu Kristo ambaye ni njia ya kweli na uzima. Na kwa sababu Kristo ndiyo kweli, basi kama Wakristo tunapaswa kusimamia ukweli, kwani tumeitwa kuwa wakweli katika mambo. Hivyo basi, ndugu zangu katika Kristo, Bwana anaona yote, anajua yaliyo moyoni mwetu na anatuangalia kwa huzuni tunapovunja sheria zake na kukumbatia uovu. Tumwombe atufanye upya ili tuweze kutimiza na kuishi katika nuru na kuyakataa maovu, haswa uongo. Kuanzia sasa ndiyo yetu iwe ndiyo ya kweli na hapana iwe hapana. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na Frateri Raymond Shao wa Jimbo Katoliki Tanga, mwaka wa pili wa falsafa, Seminari Kuu ya Mtakatifu Antoni wa Padua Ntungamo, Jimbo Katoliki Bukoba.